Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu ambaye unanisikiliza. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusema nawe kupitia kipindi hiki siku ya leo. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu, na makusudi yake Mungu kwetu sisi ni mema siku zote. Na ndio maana huwa anasema nasi kila iitwapo leo kupitia njia mbalimbali. Na leo hii ametupa neema na anakusudia kusema nasi kupitia mtumishi wake juu ya mapito mbalimbali ambayo tunayapitia hapa duniani. Yawezekana uko kwenye mapito magumu au umekutana na mapito magumu katikati ya maisha yako na huelewi nini kilichokuwa kimesababisha au kinachosababisha uweze kukutana na mapito hayo. Basi leo Mungu anakwenda kutuongoza ili tuweze kujua ni nini tunatakiwa tufanye ili kuepusha ugumu au kuweka wepesi katika mapito mbalimbali ambayo tunakutana nayo, ili tusiwe watu wa kudumu kwa muda mrefu katika mapito. Watu wengi tumekuwa tukikosea kwa kutangulia kupanga mipango yetu. Tumeshapanga mipango yetu na namna ya kuyatekeleza, alafu baada ya kupanga ndio hapo unakuta mtu anamuomba Mungu kwamba Mungu, naomba uniongoze, unifanikishe hili. Sasa unaweza ukawa umeomba Mungu akuongoze, lakini kumbe wewe mwenyewe umeshapanga kwamba unataka ufanye nini. Yaani umeshaichagua njia ambayo unataka kuipitia na unataka Mungu aipitishe ile njia. Kumbe inawezekana ile njia ambayo unataka kuifuata kutatua lile tatizo au kufikia malengo unataka kufikia, ile njia mbele ina mtego au ina shimo. Sasa ukimwomba Mungu akuongoze katika ile njia, wakati Mungu anaona ile njia unayoifuata sio sahihi, bali yeye ana njia ambayo ni sahihi zaidi, huwezi kufanikiwa na utaona unakaa kwa muda mrefu katika hilo tatizo au huo ugumu au katika hayo mapito pasipo kuondoka. Kwa hiyo Mungu yeye anachokitaka ni kwamba kabla hujapanga njia ya ipi unataka uifuate, kabla hujaanza kuchukua hatua, unatakiwa umuombe Mungu. Muombe Mungu akuongoze fikira zako, aongoze maamuzi yako ili uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na uweze kuchukua hatua ambayo ni sahihi. Na hapo ndipo ukimwomba Mungu ataweza kukufanikisha, kwa sababu yeye umemtanguliza, hujajitanguliza wewe mwenyewe. Na kwa kawaida ugumu wowote au matatizo yoyote ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu, asili yake si Mungu, asili yake ni shetani. Mungu amekusudia mema juu ya maisha yetu. Na kama vita ambayo tunakutana nayo au majaribu au mapito asili yake ni shetani, basi jua kwamba huyo adui apiganaye vita nawe, apigane vita na wewe, bali anapigana vita na Mungu. Kama vile ambavyo mtu akimpiga mtoto wako, vita ile huwa haiishii kwa mtoto wako. Vita ile inakuja hadi kwako. Ina maana yule mtu anakuchokoza wewe, ndio maana amempiga mtoto wako. Vivyo hivyo na wewe, kwa kuwa ni mwana wa Mungu, yoyote yule afanyaye lolote baya juu yako anafanya juu ya Mungu. Na usifikiri kwamba Mungu amefumba macho. Mungu anaona yote yanayofanyika waziwazi, yanayofanyika sirini. Mtu yoyote awapo katika kuwaza, yeye Mungu huwa anayaona yale mawazo. Hakuna ambapo mtu anaweza akajificha. Na wakati mwingine Mungu huwa anafanya kama amenyamaza kimya, lakini si kwamba amenyamaza. Wakati unakuwa bado wa yeye kuchukua hatua. Na wakati mwingine huwa anatuacha ili tuweze kutambua ni wapi ambapo tulikosea, ili aweze atakapotuongoza yeye Mungu tuweze kufuata njia ile ambayo ni sahihi na tuweze kutambua tusikosee tena kwa wakati mwingine. Hivyo ndivyo Mungu ambavyo amekuwa akifanya hata wakati ule wa Musa na watumishi wengine waliokuwa wameandikwa katika Biblia alipokuwa akiwaongoza wana wa Israeli. Na ndio maana yameandikwa katika vitabu Au maandiko matakatifu ili kutufanya sisi tuweze kutambua Mungu anatendaje kazi au Mungu anachotaka ni nini kwetu, tufanye nini ili tuweze kuona uweza wake na ushindi wake na tuweze kuona utetezi wake. Katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 15b, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Hao waliokuwa wanaambiwa wakati ule walikuwa ni wana wa Israeli. Walikuwa waliambiwa hivyo ili waweze kutambua kwamba wanapoenda kupigana vita na adui zao, hiyo vita sio ya kwao, vita ni ya Mungu, kwa sababu wao wamesimama vizuri mbele za Mungu, na wale waliokuja kuwachokoza au waliokuja kufanya vita nao, walipokuwa wakifanya vita nao walikuwa hawafanyi vita na wao wenyewe, bali walikuwa wanafanya vita na Mungu pasipo wao kujijua kwamba wanafanya vita na Mungu. Sasa hayo yalizungumzwa kipindi kile kwa wana wa Israeli, na leo hii tumekumbushwa tena tuweze kulisoma hilo neno au tuweze kusoma hayo maandiko matakatifu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu anataka kutukumbusha kwamba katika maisha yako ambayo unaendelea nayo, usitazame ule ugumu ambao umekutana nao. Iwe ni ugonjwa, usitazame ugonjwa. Iwe ni ugumu wa maisha, usitazame ule ugumu wa maisha. Iwe katika kazi zako, iwe katika biashara zako, iwe ni shida katika ndoa, usitazame ile shida iliyoko katika ndoa na majaribu yoyote yale ambayo yanakuzunguka. Wala usihofu juu ya saa zijazo wala siku zijazo. Usisumbue kichwa sana mwana wa Mungu, au usisumbue akili yako sana mwana wa Mungu, kwa sababu hayo yote ambayo yanakuzunguka, ambayo yanakutia hofu au yanakukosesha amani, Mungu yeye anayajua yalikotoka, chanzo chake na asili yake na makusudi ya hayo kuja katikati ya maisha yako. Mungu anayajua. Na kwa kuwa wewe ni mtoto wake, umwaminie yeye Mungu wako. Mungu wako aliyekuleta duniani atakutetea na atakupigania. Unachotakiwa kufanya ni kumwelekezea Mungu moyo wako, badala ya kutazama matatizo yale na kuyaweka katika fikira zako wakati wote. Mwelekezee Mungu wako moyo wako. Na ndio maana katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mungu hicho ndicho anachokitaka. Anataka tusitegemee akili zetu wenyewe. Sasa watu wengi mara nyingi wamekuwa wakizitegemea akili zao wao wenyewe. Anafanya kitu kwa akili yake, akishakwama ndio anarudi kumkimbilia Mungu kwamba Mungu naomba unitetee. Anamuomba Mungu baada ya kuwa amekwama, badala ya kumtanguliza Mungu. Na tatizo la majaribu huwa yana tabia ya kuvuta mtazamo wa mtu. Mara nyingi mtu anapokutana na jaribu, badala ya kutafakari juu ya Mungu, unakuta akili yake au fikira zake zinavutwa kuendelea kutafakari juu ya lile tatizo. Na kumbe wakati unapoendelea kulitafakari lile tatizo, ndio linazidi kupata nguvu ndani mwako. Unatakiwa tatizo likija, ndio linasumbua akili yako, lakini we hamisha ufahamu wako na fikira zako kutoka kwenye tatizo, mwelekee Mungu. Hamisha fikira zako na mtazamo wako kwenye uweza na ukuu wa Mungu. Mtegemee Mungu, mwambie yeye Mungu akupiganie katika njia ile aijuayo yeye. Mungu yeye ana njia nyingi. Anaweza kutumia akili yako mwenyewe au anaweza akatumia watu wengine wakakupigania pasipo wewe kujua. Mungu ana njia nyingi sana. Sasa mwanadamu yeye anaweza kawa anafikiri kwamba kwa kufanya hivi au kufanya vile anaweza akatatua tatizo alilonalo, wakati kumbe Mungu anajua yule ambaye anafanya vita nawe kama ni mwanadamu au lile tatizo, kwa akili zile za kibinadamu au akili ulizonazo au njia unazotaka kutumia huwezi kulitatua.
Kwa sababu kama ni mwanadamu, si ajabu ameshajiandaa kupigana nawe katika njia zile ambazo ni za kibinadamu, ambazo anajua yeye kwamba wewe ndio utazifuata. Kwa hiyo anajiandaa kukuzuia au kukupinga au kufanyia vyovyote vile mabaya. Lakini Mungu yeye ukimtegemea yeye anaweza akaja na suluhisho ambalo liko juu zaidi ya akili zako wewe mwenyewe, ambalo liko juu zaidi ya akili ya yule akupiganaye vita. Na Mungu yeye huwa akitoa suluhisho, huwa anatoa suluhisho la kudumu na wala sio suluhisho la muda. Kwa hiyo ukimwacha Mungu akutangulie na wewe ukafuata nyuma, atatatua tatizo na atalimaliza. Kwa hiyo kabla ya jambo lolote lile ambalo unataka kulifanya, au katika hatua yoyote ile unataka kuifuata, au kama umekutana na tatizo lolote lile, kabla hujaanza kulitatua, hebu muombe Mungu ili aweze kukuongoza, ili uweze kufanya maamuzi ni sahihi na uweze kuchukua hatua sahihi na katika wakati ambao ni sahihi. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Lakini kabla sijahitimisha, nilikuwa nataka niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya yale yote ambayo unayaona magumu, ili Mungu akuwezeshe uweze kutulia au kutuliza akili zako mbele zake, ili yeye aweze kukuongoza na aweze kulitatua, au akuwezeshe kufuata njia ambayo ni sahihi au kuchukua hatua ambayo ni sahihi itakayokuwezesha kufanikiwa katika lile ambalo unalihitaji. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako tunayoipata kupitia jina la Yesu Kristo. Tunakusihi e Mungu kwa jina la Yesu Kristo, uendelee kutupigania na uendelee kutuongoza ili tuweze kufuata njia sahihi siku zote za maisha yetu. Ongoza akili zetu, ongoza fikra zetu, ongoza nia zetu, ongoza hatua zetu, tuongoze katika kufanya maamuzi, utuongoze katika mipango yetu, na zaidi ya yote utupiganie dhidi ya yale yajayo kinyume chetu. Utupe neema ya kuona ushindi ule ambao uliwaahidia watoto wako. Utupe amani siku zote, utupe afya njema siku zote, utupe mafanikio siku zote, utupe baraka na yote mema yale ambayo uliwaandalia watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akubariki kwa kunisikiliza, na Mungu akupe neema kufuata mwongozo huo ambao Mungu ametupa, ili uweze kuona ushindi na uweze kuona wepesi katikati ya maisha yako. Karibu tena wakati mwingine pale Mungu ambapo atatupa neema ya kuweza kulisikiliza neno lake kwa lile ambalo atakuwa amekusudia kusema nasi. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Asante na karibu sana. Amina.